Kuchukua kiketi chako, unaweza kuketi sasa katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Muriega. Kipro Yesu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo ambao Mungu ametupatia tuweze kuja mahali hapa, kwa sababu ya wawili ambao Mungu amewapatia nafasi ya kushinda, na kwa hivyo tunakuwa na furaha kubwa kuona ya kwamba ndio siku hii iweze kufanikiwa. Kuna watu ambao wamefanya kazi kubwa na tunashukuru Mungu wa mbinguni. Mimi nataka niweze kuongea na kusema ya kwamba ndoa ilianza wapi? Maana ndoa sio kitu ambacho kimeanza sasa. Ndoa ni kitu kilianza zamani sana, na ni Mungu mwenye kuanza ndoa. Mungu ndiye mwenye alianza nini? Ndoa. Na ukiona ndoa imesimama ni Mungu alianzisha, na ukiona ndoa ikifanyika mahali ni Mungu alianzisha. Na ndiyo tumekuja siku ya leo, maana kuna ndoa ambao Mungu anataka kuianzisha mahali hapa. Na kama vile Biblia imesema ya kwamba ukisoma nami katika kitabu cha Mwanzo 2:18, Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Kwa hiyo ni kumaanisha ya kwamba ndoa huwa inaanzishwa na Mungu mwenyewe, ambapo aliketi chini alipoona ya kwamba amemweka mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa anaitwa Adamu, ambaye alikuwa anatawala dunia hii yote. Lakini shida ni kwamba wakati ambapo Mungu alimwangalia akaona ya kwamba huyu mtu kufaulu kwake ni shida, kufaulu kwake ni matatizo akiwa peke yake. Na kwa hivyo Mungu akaona ya kwamba lazima amtafutie mtu. Jina la Bwana tukuzwe. Hakuna kitu kizuri kama yule ambaye Mungu amemtafutia mtu. Na wakati ambapo Mungu aliketi na yeye akaketi chini na katiba ya mbinguni, aliona ya kwamba huyo mtu maana hataki akae peke yake, alimtafutia msaada na ni mke, maana alikuwa na chochote kile, lakini kuna mahali ambapo hangefika. Jambo la kwanza, alikuwa very much lonely. Ndio unaona ya kwamba mtu anapatiwa mke, ndio ile loneliness iondoke. Maana kuna upendo wa wazazi, lakini kuna kupendwa na mke na kuna kupendwa na mzee. Sasa ndio unaona ya kwamba Mungu alifanya lazima pawe na ndoa, maana mtu huyu alionekana Adamu akikaa peke yake upweke, ako na kila kitu, matunda anakula vizuri, chochote anahitaji anapata, wanyama ndiye anawatawala, shamba lote la dunia hii lilikuwa lake, taito ilikuwa moja yake. Lakini Mungu akaliangalia akiwa mbinguni akaona ya kwamba huyu mtu kwa upweke hawezi kukaa hivyo. Nataka nikwambia kwamba niseme siku ya leo ya kwamba mke ni wa haja sana. Mtugae medi. Mke ni wa haja sana. Ukiona Mungu aliangalia mbinguni, kwani sisi ni akina nani tusione Jose anahitaji kuwa na mke? Na ndio unaona ya kwamba kijana aliye mahali hapa, kama umekaa sana, tafadhali tafuta mtu. Maana wazazi hawatakuweza kukuondolea upweke. Sasa wewe unahitaji uwe na mtu. Na ndio unaona ya kwamba mwanae msichana akikaa sana anaulizwa na wazazi, unake amekaa kweli kweli hapa jikoni. Anahitaji aulizwe na mtu. Maana hata naye anahitaji sasa awe na mahali ambapo ataenda, kuwe kuna mtu ambaye anampenda. Eturanyita ndeto ici. Sasa ndio nimekuja mahali hapa niseme ya kwamba jambo la kwanza ambalo linafanya ndoa ikaweza kusimama na kusimamisha ndoa ni kibarua kikubwa. Maana niwaambie siku ya leo, hakuna mtu huwa anapatiwa manual katika ndoa. Ukinunua kitu kama hii naongea naye, unapewa manual, inakusomesha vile ambavyo unaweza kuitumia. Shida ni kwamba hakuna mtu ambaye huwa anapatiwa manual ya vile ambavyo ndoa itaendelea. Mtu ni aende ajue vile ataipeleka, na ndoa inaenda kwa hatua kwa hatua, watu wanajua vile ambavyo watapelekana. Kwa hivyo tungependa tuseme ya kwamba katika utangulizi wa ndoa ya our brother here, Jose pamoja na Francis, pamoja na Florence, niseme ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo huwa ni msaada mkubwa ya kusimamisha ndoa. Na ninapoongea habari ya Jose pamoja na Florence, niseme ya kwamba hata nasi labda siku ya leo kuna uwezekano tulikuja ndoa hapa tuone.